Sasa naomba hilo jambo ikiwezekana lichukuliwe. Mambo mengine ambayo nilikuwa na hamu ya kuandika, lakini naomba kwa haraka sana, na ili nionekane na maadili kutokana na taaluma yangu ya awali, naomba lifanyike jambo kuhusu yule aliyebuni jina Tanzania, anaitwa Mohamed Iqbal Dar, na alifanya hivyo akiwa mwanafunzi wa shule ya sekondari Mzumbe kidato cha tatu. Amefariki mwezi uliopita London, Uingereza, akiwa tayari ni raia wa Uingereza. Lakini ingefanywa kumbukumbu fulani, hata kama ni pale Mzumbe sekondari pakajengwa maktaba ikaitwa Iqbal Dar. Ni kielelezo kwamba Tanzania hatuna ubaguzi wa rangi. Aliyeshinda alikuwa mwanafunzi wa umri wa miaka 17 na mwenye asili ya Kiasia, lakini ndiye aliyekubalika kuwa mshindi aliyebuni jina tunalolitumia. Huu ni mwaka wa 60 na ngapi wa uhuru, 63. Kwa hiyo heshima yake. Vile vile kuhusu wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa kweli ile nini wasanii mnaita mkongosio. Haya nasema kwa lugha ile rahisi mtakayoelewa, melody kweli ni Afrika Kusini. Enoch Makai Santonga mwaka 1897. Lakini kuifanya iwe ndio ya wimbo wa taifa la Tanzania, kuna watu walifanyia kazi. Shule ya sekondari Tosamaganga Iringa, ambako Padre Muso aliyekuwa ameshaishi Afrika Kusini na kusikia huo wimbo vizuri, na akitumia wanafunzi wake pamoja na marehemu Dr. Mahiga ambaye aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje na balozi, waliweza kuandaa vizuri na sister aliyeweza kuandika nota. Manake kweli wimbo wetu melody inafanana ya Afrika Kusini, lakini kuna ile kiitikio kimoja sisi hatuimbi, ta la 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 la, hiyo sisi hatuimbi, tunaimba tu ile moja ta la la la. Sasa hiyo kazi hiyo, yule sister Theobaldina kaburi lake liko pale, hapana, sio Peramiho, hapa nasema Tosamaganga Iringa, ndiko kazi kubwa ilifanyika. Kwa hiyo maeneo kama hayo hata yangewekwa ile, watu wa mambo ya kale wako hapa, government notice, memorial plaque, kwamba hapa alifanya huyu hiki, pale palifanyika hiki hiki na mengine mengi. Naahidi nitakuandikia barua huko kwenye wizara hiyo. Na washukuruni sana kwa kunikaribisha hapa, nimefarijika sana. Nilikuwa na msongo wa mawazo, lakini sasa umepungua, hasa uliponitaja kipindi hiki umenipa tiba. Na kushukuru sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo na wote mliohudhuria hapa. Mungu ibariki Tanzania. Mama Samia.